Watanzania wenzangu, kutokana na kasi ya kusambaa kuwa kubwa zaidi hata kuutingisha mhimili wa bunge, na baada ya kuona ushauri wetu hautiliwi maanani, tarehe 1 mwezi wa Mei mwaka 2020, chama chetu kiliagiza wabunge wake wachukue hatua za kujilinda na kulinda wengine kwa kwenda kwenye karantini kwa siku 14, huku tukisihi bunge zima ikijumuisha watumishi kutafakari uwezekano wa kujiweka karantini na kupima. Sasa tulitoa ushauri huo, tulitoa maelekezo hayo kwa wabunge wetu kwa nia njema kabisa, kwa nia njema, tukiamini kwamba wabunge wetu wamekuwa katikati ya bunge ambalo limepata mitikisiko. Sasa tumeliomba bunge mara nyingi, wabunge wote tupimwe, wabunge tuende isolation. Wenye mamlaka na bunge hawakuona umuhimu huo. Sasa sisi tukaamua tuwatenge watu wetu kama sehemu ya demonstration ya seriousness yetu katika jambo hili. Kwa bahati mbaya sana, mapokeo ya ushauri wetu yalipokelewa very negative, hasi sana, na nitalijadili hapa kwa kifupi. Ndugu zangu wa Tanzania, nasikitika kwa kweli kwa niaba ya chama chetu kwa namna ambavyo ushauri wetu wenye nia njema kabisa ulivyopokelewa hususan na viongozi wetu wakuu wa mihimili, hasa bunge na serikali. Kilichoonekana ni kwamba tunatangaza uhasama wa wazi, tunatangaza malumbano, mapambano ya kuonyeshana nani mkubwa, nani mwenye nguvu. Sasa janga la corona halimjali mwenye nguvu ama mwenye udhaifu, wote tunastahili tu kuheshimiana na kuona kipo ambacho ni bora. Yawezekana usipende ushauri, lakini hata kupokea au kukataa ushauri unaweza ukapokea na ukakataa kwa staha tu na maisha yakaendelea na watu tukaendelea kuheshimiana na kujenga mshikamano wetu. Tangu nilipotoa hotuba yangu na baadaye chama chetu kushauri wabunge wetu kuji-isolate kama ilivyoshauriwa na WHO kwamba pale ambapo ndani ya kundi lolote panapotokea hisia za kuambukizwa ama mmoja wenu kuambukizwa kiukweli na kupata majanga, ushauri ni kundi zima kujitenga kwa muda wa siku zisizopungua 14 au kupima. Lakini kuanzia hapo kiongozi wa muhimili mkuu wa bunge Mheshimiwa Spika Job Ndugai ametumia majukwaa mbalimbali ya nje na ndani ya bunge kunishambulia na kunidhalilisha mimi binafsi. Kadhalilisha viongozi wenzangu, wabunge wa chama chetu, kwa ujumla kwa lugha zisizo za staha. Sasa badala ya kujadili ushauri tuliotoa, badala ya kuhurumia maelfu na pengine mamilioni ya wahanga wa janga hili dunia nzima, badala ya kuhoji kama kweli wametekeleza wajibu wao kwa weledi uliopaswa, badala ya kuiona nia yangu njema pamoja na chama chetu, wametumia mamlaka yao ya ofisi za umma na nguvu kubwa kutudhalilisha, kutubeza, huku taifa likiendelea kushuhudia roho za watu wasio na hatia zikiendelea kupotea kwa kasi. Mheshimiwa Spika amedai sisi Chadema tunageuza kila kitu siasa. Sisi tunakiri kama chama, tunakiri wajibu wetu ni wa kisiasa na ndio uliotupeleka bungeni na unaotupa uhalali wa sisi kama Chadema kuitwa chama cha siasa. Kwa hiyo sio dhambi sisi kazi yetu ambayo ni siasa tukionekana ni wanasiasa. Na siasa yani amechagua kumwandama mbeba ujumbe badala ya kutafakari ujumbe wenyewe. Tunapenda kuwakumbusha viongozi wetu kuwa siasa ni maisha ya kila siku na inagusa kila binadamu. Hata wao kila wanalolifanya ni siasa. Tofauti yao watawala na sisi watawaliwa ni kuwa maamuzi yao yasipokuwa makini huumiza wengi na hatimaye huua wengi wasio na hatia. Mwanafalsafa, ndugu zangu wa Tanzania, mwanafalsafa mmoja Myunani huyu aliitwa Socrates alisema miaka mingi iliyopita, namnukuu Socrates kwa lugha ya Kiingereza, "The price a wise man pays for neglecting politics is to be ruled by fools." Kwa tafsiri ya Kiswahili sio rasmi sana, lakini ndio hivyo. Anasema Socrates kwamba gharama inayolipwa na mtu mwerevu kwa kupuuza siasa ni kutawaliwa na wajinga. Mwisho wa kunukuu. Sina hakika huyo mjinga aliyemzungumzia Socrates ni aliyetoa ushauri akapuuzwa au ni aliyepewa ushauri akatukana, akang'aka, Akavunja katiba. Sasa hivyo kila mmoja ajitafakari. Ni busara sisi wanasiasa tusiruhusu tunawaongoza watuone wajinga. Mimi naomba watu wasinione mjinga, na waomba watu wasimuone Mheshimiwa Spika mjinga. Lakini tu iwe kama ni wake up call ya sisi wanasiasa. Kauli zetu, reaction zetu, utulivu wetu. Tunapoongoza watu tunahitaji kujenga utulivu. Lakini ukweli, ndugu zangu wa Tanzania, utabaki kuwa ukweli milele. Bunge hadi leo linaelekea ukingoni ilhali halijapitisha bajeti maalum ya kupambana na vita dhidi ya COVID-19 na halijapokea mpango mahususi wa serikali wa namna ilivyojipanga kukabiliana na janga la corona. Mtakumbuka kwamba bunge ndicho chombo kinachowakilisha Watanzania wote. Mipasho, matusi, udhalilishaji wa spika dhidi ya kiongozi wa upinzani bungeni akisaidiwa na baadhi ya wapiga debe wake. Bungeni kule nako wako wapiga debe wengi ambao kila jambo wataishangilia na kuimba mapambio. Vyote vitapita hivi. Wote hao watapita na roho za marehemu wa COVID zitawalilia milele. Nimesema hapo awali kwamba lazima tukumbuke matendo yetu tunayoyafanya kuna waathirika na wahanga wengi nyuma yake. Tukiyafanya mema, hakika kuna furaha na kicheko kwa wengi nyuma yake. Tukifanya mambo ya hovyo yasiyotathmini wengine na ushauri wao ni nini, basi wanasema majuto ni mjukuu. Mateso na machozi ya familia zao nayo yatawatesa, kwani walishindwa kabisa kutumia hekima na busara wa muda wa bunge kujadili namna ya kuwalinda, lakini wakatumia masaa kadhaa kuwashambulia wabunge wa Chadema na hususan kiongozi wa upinzani bungeni. Mheshimiwa Spika kila akitaka kuahirisha kikao cha bunge kwa muda wa wiki mbili lazima apande na Mbowe. Sasa Mheshimiwa Spika ni baba na mzazi. Kama tulivyo wengi wanaokazana kutupaka sifa bandia za uovu. Yaani kama alivyokuwa mzazi, hata mimi ni mzazi na watoto na familia na waongoza vile vile. Mheshimiwa Spika anajua vizuri sana kwamba tulikutana bungeni miaka 20 iliyopita. Na tumefanya kazi pamoja bungeni kuanzia mwaka 2000 chini ya Mheshimiwa Spika Pius Msekwa. Anatambua na mheshimu, na mimi binafsi sijawahi kumvunjia heshima hadharani, hata sirini. Tumekuwa wote katika kamati za uongozi wa bunge kwa miaka 10, kwanza akiwa naibu spika chini ya spika Mheshimiwa Anna Makinda, na kisha yeye akiwa spika kamili. Tumehudumu wote kamati za kanuni za bunge na tume ya huduma za bunge kwa miaka 10 sasa mfululizo. Na wengine pengine hawajui, Mheshimiwa Ndugai amesoma Kibaha Sekondari na mimi nimesoma Kibaha Sekondari. Kwa hiyo huyu ni schoolmate wangu, ni alumni wangu. Na wiwa kuliomba taifa kumwombea Mheshimiwa Spika ambaye anakwenda kumaliza muda wake karibuni. Sisi tumechagua kufikiria haki ya uhai wa Watanzania wote bila kuomba kibali kwa yeyote. Yawezekana wenzetu wanawaza uchaguzi ujao. Sisi tumechagua kuwaza kwanza kizazi kijacho kuliko uchaguzi. Kwa sababu wanasema great leaders wanazungumza habari ya next generation na hao wengine wanazungumza habari ya next election. Tanzania ni kubwa kuliko uchaguzi, tutapita, vitakuja vizazi vingine. Tuweke misingi ambayo vizazi vya kesho vitasema waliotutangulia katika utawala na uongozi wetu walitumia busara, hekima na ustaarabu. Kiti cha spika, ndugu zangu, kiti cha spika ni muhimu sana katika kujenga utangamano wa taifa. Bunge ni chombo cha muhimu sana kinachohitaji weledi usiotia shaka. Bunge la vyama vingi linahitaji spika asiyekuwa na double standard katika kulisimamia na kuliunganisha bunge. Mtengemano wa bunge hauna faida yoyote kwa taifa. Haitegemewi spika akawa wakala au dalali wa kurubuni wa bunge wa vyama vya upinzani na kupandikiza utovu wa nidhamu, uasi, chuki na uchochezi miongoni mwao. Bunge halipaswi kuwa jukwaa la propaganda, bali jukwaa la hoja za kuifanya Tanzania yetu kuwa nchi bora zaidi ya kuishi kwa kizazi chetu cha leo na vizazi vingi vijavyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, bunge si tu kwamba lina wajibu wa kuisimamia na kuishauri serikali kwa njia mbalimbali, bali linatunga sheria zinazoweza kuwasaidia wananchi au kuwaumiza. Tunapohubiri uzalendo katika nchi yetu, tunapohubiri uzalendo, hatupaswi kufikiria uzalendo ni utii kwa serikali iliyoko madarakani. Na hapa nisisitize, sisemi kwamba tusifanye utii kwa viongozi walioko madarakani. Ni vyema tukafanya utii kwa viongozi walioko madarakani, lakini uzalendo hauishii hapo tu kwa kuwatii viongozi walioko madarakani, bali uzalendo unakwenda mbele zaidi, kwamba uzalendo unakuwa sasa ni utii na dhamira safi yenye kusimamia utu na haki kwa taifa lako na watu wake wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo tuwaheshimu viongozi wetu walio katika mamlaka mbalimbali, lakini uzalendo zaidi unapimwa kwa utii kwa taifa lako, kwa utii wa utawala bora wa kisheria na kutambua utu na haki ya kila mmoja wetu bila kuanza kubaguana kwa makundi mbalimbali, aidha ya kisiasa, kiitikadi, kidini, kikabila au kijinsia. Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais wetu ndiye mkuu wa muhimili wa serikali. Bado tunahitaji kumpa moyo na kumshauri, tukimkumbusha kuwa uamuzi wowote anaofanya unaweza kwa kiwango kikubwa kuokoa maisha ya wengi au kupoteza vile vile. Namwombea kwa Mungu awe mwepesi wa kusikiliza na awe mzito sana wa kufungua kinywa chake. Rais ni mkuu wa nchi. Tunamwomba asichoke kutusikiliza. Tutazungumza na tusionekane kuendelea kuzungumza baada ya rais kuzungumza ni utovu wa nidhamu. Ifahamike tu kwamba ni nia njema ya kumsaidia rais wetu ili aongoze kwa amani na furaha zaidi. Kwa vioja vinavyoendelea bungeni leo, ni dhahiri rais wetu hajasaidiwa ilivyopaswa kwenye vita hii ya corona, hata na bunge lililojaza wabunge wa chama chake kadhaa na wakukodisha wachache, nafikiri mtakuwa mnanielewa, wanampaka rais wetu mafuta kwa mgongo wa chupa.